Historia kuandikwa na jamvi kutandikwa. Ni baada ya mchawi dakika 90. Sio rahisi kunielewa kitakachotokea, kwa sababu wamekuwa ni familia zinazoibua hisia za wanasoka wengi kwenye ulimwengu wa soka. Ule msemo wa mgeni njoo mwenyeji apone umekuwa ni kinyume, kwani upande mmoja ukitawala mpira, upande wa pili unauita mpira kama Ashura itwapo na Juma na unaitika. Lakini wachezaji wa pande zote mbili hupokea baraka na salamu za wanasoka. Sibahatishi kusema mara nyingi timu hizi zinapokutana zinaibua ushindani mkubwa kiasi ambacho wengi wanafika mbali na kuita dabi. Karibu karibie katika simulizi fupi ya fahamu zaidi. Langu jina Deborah Munisi ndani ya Uhondo TV. Na hii ni baada ya ligi kuu soka Tanzania bara kurejea baada ya mapumziko ya wiki mbili katika raundi ya tatu, huku waokamikati wa Azam FC na Young Africans wakiwa ni miongoni mwa timu zitakazocheza leo Septemba 6, 2022 kwenye majira ya saa 1 usiku katika viunga vya kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na kabla ya kusonga mbele, turudi nyuma mnamo mwaka 1967, mwaka ambao ligi kuu soka Tanzania bara ilianzishwa. Licha ya takwimu kuonyesha Azam FC kupanda daraja mwaka 2008. Mechi hii Yanga Sports Club wanaingia wakiwa tayari wamekusanya alama 6 za ligi kuu, wakiwa wamecheza mechi 2 za ugenini, wakati wakiwa na historia ya kuwa mabingwa mara 5 wa michuano ya klabu bingwa Afrika CECAFA, huku Azam akiwa amecheza mechi 2 za nyumbani kwa kukusanya alama 4. Pasi na kupepesa macho, ni dhahiri Yanga kamzidi Azam mara 2 licha ya kuwepo ugumu kila zikutanapo kwa viwango vyao uwanjani. Miongoni mwa rekodi ambayo haiwezi kufutika kwenye kumbukumbu za wanasoka wengi kila timu hizi zikutanapo ni mechi ya Machi mwaka 2012, Yanga akichapwa kichapo cha bao 3-1 dhidi ya mpinzani wake Azam, ambapo wachezaji wa Yanga walifanya vurugu kwa kumpiga refa ngumi ya kibondia, ikiwa ni baada ya kuwatoa baadhi ya wachezaji kwa kadi nyekundu, hali iliyoibua vurugu huku mashabiki wa timu hiyo kuvunja viti na mwishowe wachezaji hao wakafungiwa na shirikisho la soka Tanzania TFF. Lakini bila hiana siwezi kusahau goli moja ambalo Yanga walifungwa na Prince Dube dakika za mwishoni, na hii ni miongoni mwa kumbukumbu ambao wale wataalamu wa mpira watakuwa wananiunga mkono kwa uwezo uliotumika kufunga goli ambalo hakuna yeyote aliyedhani wala kufikiri inawezekana. Kuelekea katika mechi hii, kila timu ina baadhi ya wachezaji wanaogopeka kwa uwezo wao uwanjani na kutakiwa kuchungwa zaidi. Tukianza na timu ya wananchi Yanga Sports Club, Faisal alipokutana na Azam aliwachabanga Azam kwenye mechi zote za ligi kuu walizokutana nao, akifunga goli moja moja kwenye kila mechi, na moja kati ya bao mbili alizofunga ni la pale Chamazi kwa Acrobatic, huku kukiwa kuna ongezeko la wachezaji kama Aziz Ki na Bernard Morrison. Na kwa upande wa Azam, mchezaji wa kuchungwa ni Prince Dube, ambapo ameshaionja ladha ya kuifunga Yanga, japo kwenye msimu uliopita hakuwa na bahati nao kutokana na majeraha yaliyokuwa yakimsumbua. Na mwingine ni Tepsi Evans ambaye amefunga mabao mawili kwenye msimu huu. Abdul Suleiman Sow ambaye hajafanikiwa kucheza mechi yoyote kwenye ligi kuu msimu huu kutokana na majeraha, lakini kumbukumbu inayomjia kwa Yanga ni katika fainali ya Azam Sports Federation Cup ambapo waliwapiga Yanga bao 3 wakati akiwa Coastal Union, mechi ambayo ilifanya nyota yake kung'aa zaidi na kuanza kuwindwa na vilabu mbalimbali kiasi kilichopelekea Azam kuinasa saini yake. Ikumbuke kuwa Azam FC wanaingia kwenye mechi ya leo wakiwa tayari wameshamfukuza aliyekuwa kocha wao Mohamed Mwalimu. Pengine inaweza ikamrahisishia kocha mkuu wa Yanga Nasri bin Nabin kucheza vyema na mbinu zake, ambaye hata kwa siku za hivi karibuni alionekana akishuhudia miongoni mwa mechi ya Azam walioicheza pale Chamazi. Tutarajie nini kitakachotokea? Mbichi na mbivu ni leo katika dimba la Mkapa saa 1 usiku. Nikusihi tuendelea kutufuatilia katika kipindi cha Uhondo Michezoni, sehemu pekee unaposhiba na kubehua yale mengi ya kimichezo ndani na nje ya nchi. Nikutakia wakati mwema, kwa heri kwa sasa.